Mambo vipi mtazamaji wa Njaro Media na Njaro TV?
Tukiwa bado tupo kwenye vuguvugu la usajili ambapo tunaweza kuona timu mbalimbali za soka hapa nchini Tanzania zikiweza kusajili wachezaji mbalimbali, lakini pia kuachana na wachezaji wao wa zamani ambao walikuwa nao na kuwapa mkono wa thank you. Na tumeweza kuona wachezaji mbalimbali wakisajiliwa katika vilabu vyetu vya soka hapa nchini Tanzania. Na siku ya leo tuko na hii hapa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele, timu ambaye anaweza kwenda kuichezea. Klabu ya Pyramids iliyopo kwenye mazungumzo na mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele kwa ajili ya kumsajili kinara huyo wa magoli wa kombe la shirikisho Afrika 2022 2023. Miamba hiyo ya Misri tayari imefikia makubaliano ya maslahi binafsi na Mayele mwenye umri wa miaka 29, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, klabu ya Yanga ipo katika jitihada za kuandaa maisha bila Mayele na tayari ina majina kadhaa mezani ya mshambuliaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya kinara huyo wa magoli kwenye ligi kuu NBC msimu uliopita. Baadhi ya washambuliaji wanaopigiwa upatu kumrithi Mayele, Makabi Lilepo mwenye umri wa miaka 25, raia wa Demokrasia ya Kongo kutoka Al Hilal ya Sudani, na Sankara Karamoko mwenye umri wa miaka 19, raia wa Ivory Coast kutoka klabu ya ASEC Mimosas. Je, ni mshambuliaji yupi ambaye unadhani anaweza kuvaa viatu vya Mayele vikamtosha kati ya Lilepo na Karamoko? Nipe jibu lako ama tuma maoni yako kupitia kurasa zetu za Instagram tunapatikana, lakini pia katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia usikose kutuma maoni yako katika YouTube chaneli yetu, tutaweza kusoma pale ambapo tutakuletea update nyingine ya kimichezo. Usikose tu kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni
Josephine Tito, nikusihi tu uendelee kufuatilia Njaro Media kwa vipindi bomba na murwa vinavyofuata. Kwa heri.